Ili uwe na timu bora kwenye mashindano ya kimataifa uwe na vitu vitatu, kwa sababu kule ni mapangoni. Na kwenye mapango siku zote unaweza ukatembea mle kulitafuta tobo la kutokea bila tochi. Unajua tochi, lakini kwenye klabu bingwa. Kwenye klabu bingwa unaambiwa mule ni mapangoni. Mimi nilivyokuwa nasema jamani, klabu bingwa ni mapango, watu hawakunielewa. Watu walisema wewe unaleta hadithi za kale, especially watu wa upande wa pili. Sasa walionyeshwa kama klabu bingwa ni mapango. Umeona South Africa walichofanywa upande wa pili? So walifunga goli lilikubaliwa.
Ikataliwa.
Ndio maana ya mapango. Umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe na tochi. Tochi ni nani? Tochi ni uongozi. Lazima uwe na uongozi bora unakumulikia, jamani tunakwenda huku. Umeona Azam walichofanywa? APR walisema mbovu ilivyokutana na Simba. Kimwakuta nini Azam?
Umetoka.
2-0 amepigwa kule. Kwa nini? Kwa sababu hawana tochi. Kweupe. Umeelewa? Tuwe pamoja hapo. Lakini Simba ina uongozi bora, ina benchi la ufundi bora, ina kikosi bora na mashabiki wa Simba tunajielewa. Na ndio maana umeona mechi ya kirafiki kiingilio 10,000 kwa 20,000. Umeona uwanja si umejaa?
Ungesikia bure.
Mechi ya ligi si umeona mpaka watu wanashindwa, wanazuiliwa, geti linafungwa hilo. Lakini wangekuwa wao wangewakuta wamekaa kwenye maduka mnaona wanasubiria injinia atatokea wapi, atatokea wapi aseme mechi bure. Si hatuingii bure. Ukiweka bure si hatuji. Yaani ndio Simba tulivyo. Ukiweka bure hatuji. Jezi umeiona hii? 45,000 hii. Jezi zao sasa hivi zinauzwa 27,000 mpaka 25,000. Hii jezi mpaka leo hii 45, lakini watu tunanunua. Kwa sababu gani? Tunaipenda timu yetu. Shabiki bora ni yule ambaye anayejua kuisupport timu yake. Ili uisupport timu ununue merchandise za timu. Na ndio maana nawasisitiza wana Simba, tunatakiwa twende kwenye maduka ya Sandaland tukanunue nini? Tukanunue jezi. Umeelewa? Tuje tuonekane viwanjani. Tena tukiwa tuonekane viwanjani tukiwa tumevaa nini? Uniform. Uniform zetu sisi ni jezi. Sio unavaa shati la kitenge unakuja mpirani. Ndio watu wa Simba tulivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kimataifa wala usiwe na wasiwasi nayo. Sisi hatukai tukafikiria jinsi gani tunaingia makundi. Sisi tunafikiria kutoka robo finali kwenda nusu. Ndicho tunachokifikiria. Na msimu huu tunaenda kucheza finali, na tukishafika finali ujue ngoma hiyo tunaenda kulibeba kombe lenyewe. Ndio Simba ya mwaka huu.
Ubora alioonyesha Manula siku ya leo anaweza akamtoa Kamara na yeye akawa anaanza kikosi cha kwanza.
Hiyo ni kazi la benchi la ufundi. Umeelewa? Kazi la benchi ya nini? La ufundi. Watamwangalia. Umeelewa bwana? Golikipa yoyote Simba anacheza, tuna makipa watatu na Ayubu kabakisha wiki mbili. Sasa hivi anaanza tena mazoezi. Kwa hiyo tuna makipa bora. Na makipa bora wote historia ya nchi wote wanatoka Simba. Ukimwona golikipa bora yuko Yanga ujue alipita Simba kwanza. Na kuanzia na nani? Na Batezi. Batezi katokea wapi? Ashanti Simba. Umeelewa? Ndio akawa Tanzania wani, ndio wao wakamchukua. Tunakuja Dida, katokea wapi?
Simba.
Umeelewa? Kwa hiyo makipa bora wote, Mohamed Mwameja Simba, Patrick Mwangata Simba, Ramazani Makenzi Simba, wote hao ndio makipa bora. Kina Hamisi Makene, Kaseja Simba. Kwa hiyo sisi ndio chanzo cha kuzalisha makipa bora. Kina Idipazi wote Simba. Kwa hiyo sisi ndio sehemu ambayo makipa bora wanafanya nini? Wanapatikana.
Bana ticha, hiki alichokifanya Manula leo inaweza kuwa message kwa Kamara.
Unajua, ngoja nikwambie, unapokuwa na kikosi bora, sawa, kikosi bora cha wachezaji 30, alafu wote viwango vyao vinafanana, hii inasababisha kuwaboost wachezaji wengine. Leo kwa mfano Mukwala sasa hivi kakaa Uganda kule, sawa, yuko timu ya taifa, anaangalia mechi, anamuona alichokifanya Ateba. Wewe unavyofikiria Mukwala akirudi atarudi na kasi aina gani? Ndio maana unatakiwa uwe na nini, na mafuadi wawili au watatu, wote wanafanana wanalingana. Valentino nani Mashaka, ina maana moja kwa moja anaangalia kaka zake wanachokifanya. Kwa hiyo na yeye ndio maana akipewa nafasi tu tayari anafanya nini? Anatupia. Umeelewa? Leo namwangalia Debora Fernandes ametoka, ameingia Okejepha. Okejepha naye anaongeza juhudi. Kwa hiyo wachezaji wana viwango vinavyofanana na ndio hii inapelekea tuwe na timu bora. Si umeelewa?
Nimekuelewa. Bana, wana Simba mlikuwa mnazungumza sana Ladack Chasambi, Ladack Chasambi hapati nafasi. Leo amepata nafasi, ameanza na ameonyesha. Unawaambia nini wana Simba ambao wamekuwa wakizungumza sana pindi ambapo hisia zao zinakuwa kama zinazidi sasa ile mpira nini inataka?
Injury ziko za aina tatu. Kuna secret injury. Secret injury ni injury ambazo zinapatikana mazoezini. Hizi mara nyingi huwa hazisemwi. Umeelewa eh? Huwa zinakuwa kimya. Ladack Chasambi alikuwa wapi? Alikuwa majeruhi, amesharudi, ameshaanza mazoezi na yule Lada sasa tumemuona. Sasa wewe unavyofikiria sasa hivi Barua yuko huko kambini anakaa ameangalia mechi, anamuona Chasambi anafanya kitu kama kile. Barua akirudi naye anakuwaje? Unaona sasa hii timu. Hii timu mwanangu itatutia, yani sijui pressure ya furaha. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi ninaona kabisa Simba mchezaji yoyote, kila mchezaji atakayeingizwa bado atakupa kitu. Umeona leo namba 3 kule katoka Valentino Noma ameingia Duchu. Umeona shule aliyofanya Duchu. Yaani ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Sio timu wachezaji 11 wanacheza, wengine wako huku. Wewe nakuuliza swali.
Utajijibu mwenyewe ticha hilo swali.
Hivyo ondoa Pacome pale, ondoa Azizi, ondoa na Maxi Nzengeli, nipe mbadala wao.
Tupe wewe ticha.
Hamna. Unamweka nani sasa?
Anajua Gamondi.
Si umeelewa eh? Umeona, umepata picha ya timu hiyo. Au otherwise kama unakumbuka mechi ya Mamelodi. Mechi ya Mamelodi kitendo cha kukosekana wachezaji watatu, mfumo mzima wa timu ukabadilika. Matokeo yake wakacheza na mabeki saba wanazuia. Yaani kama punching bag wanapelekeshwa mpaka mechi inaisha. Majini ndo alikuwa anacheza mpira. Kwa sisi hatuko hivyo. Yaani sisi tunachokitaka mwalimu wetu sisi. Kila mchezaji akikosekana, kakosekana Joshua Mutale kuna Chasambi. Kakosekana fulani kuna fulani. Ndio timu tunayoitaka sisi. Sio timu inakuwa na mchezaji mmoja kama Dole Gumba. Au unakuwa ni sawa sawa na wengine unakuta mtu ana mke mmoja kama kidole gumba akikuzingua. Shehe, unatakiwa wanawake wawili au wanne. Hadija akizingua unahamia kwa Aisha. Aisha akizingua unaenda, ndio inatakiwa hivyo. Sijui umeelewa?
Kuelewa ticha. Lakini bado hujanijibu swali langu.
Asante sana.
Mashabiki.
Chini. Wasiwe na mashaka. Chochote unachokiona ndani ya Simba ujue kinaenda kwa mpangilio. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Chasambi alikuwa majeruhi, sasa hivi tayari Chasambi amefanya nini? Amerudi. Wameongea kuhusu nani? Kuhusu Mukwala, Mukwala kawajibu. Sisi tunajibu kwa vitendo. Mukwala kawajibu. Wameongea oh, si timu Simba itengenezi nafasi. Yaani mpaka leo timu ina goli 7. Umeelewa? Ukichukua mechi zote 7 alizocheza Simba ana goli 19, lakini unaambiwa Simba itengeneze nafasi. Sasa wewe mwenye Simba yako, hebu jaribu kujiongeza wewe, tumia akili yako. Timu ambayo tunaambiwa itengeneze nafasi sijui haijaungana ina pointi 6 ina goli 7. Timu ambayo unaambiwa imeungana kikosi ni kile kile cha mwaka jana, wameshinda vigoli viwili kwa tabu. Umeelewa? Yaani kama vile si unajua lazima utafune karanga sana ujibusti
Kwenye supu ya
Unywe supu ya pweza. Si hatunywi supu ya pweza. Yaani si ni marijali OG. Umeelewa? Yaani jini limetoka lakini mganga chali. Ndio mechi ile ya Kagera na Yanga. Yaani wameshinda lakini walikuwa hoi. Sasa wewe Simba wewe hivi kuna mshabiki yoyote alokuja uwanjani hapa Simba imeshinda ukaombea mpira uishe? Ndio kwanza tuna enjoy, yani tunaona kama dereva katudhulumu dakika zetu. Yaani burudani, watu wanacheza mpira wana relax. Yaani ushindi wa Simba ndio maana zile timu zikaonekana mbovu. Na Mungu ile msemaji wao, oh, Simba amecheza na timu mbovu. Wote wawili wameenda wamemkanda kule kule kwake. Simba sio timu ya mchezo mchezo. Na wale Tabora sio wabovu. Na wale Singida Fountain Gate sio wabovu. Sema aina ya mpira anaofundisha huyu mwalimu wetu na the way timu inavyopata matokeo tunavyocheza, watu ndio wanaona kama rahisi vile. Ingia wewe uone.
Bwana ticha, kuna tukio binafsi nimeliona. Kama mwalimu hivi hakuridhika na Al Ahly kucheza wakiwa pungufu, ni kama hivi imempotezea mipango na ratiba zake ambazo yeye aliamini anakwenda kuzifanyia kazi kwenye.
Wanarejea kwenye nafasi ambayo itawaelekeza wao kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Simba Sports, baadhi yenu mmekuwa mkijiweka kwenye mbio hizo, mnajitazamia au bado mnaendelea kukijenga kikosi?
Target yetu ni moja kwa moja kwenye mbio hizi za ubingwa. Na kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tunakufunga na tunakupa burudani. Sio kwamba tunakufunga kwamba kana kwamba wewe ndio tupe burudani, man of the match atoke upande wako, hapana. Sisi tunakufunga na man of the match anatoka upande wetu. Tunakupa burudani, tunakufunga, tunakupa burudani, unatoka uwanjani unakuwa umeenjoy, unakuwa umefurahi kakaangu. Kwa hiyo target ya wana Simba ni kuiona timu yetu inanyanyua makwapa kama kawaida. Ndio target kubwa, haina kuja kwamba tungoje nini, tungoje nini. Timu tunayo, uwezo wachezaji wanao, wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wana ball brain. Wamekamilika wachezaji wangu idara zote, na ukiangalia hata technical bench, Guardiola mwembamba unaona jinsi alivyo, jinsi anavyojua kufanya rotation ya wachezaji. Wachezaji wengi pale ukiangalia umri ni rafiki, unajua kazi tena na umri. Kama mimi mzee wa mipasi milioni naendelea kufly kana kwamba yani unaangalia game huku una pressure aina yote, tofauti na mwaka jana. Kadiri dakika zinavyokwenda miaka miwili mitatu ya nyuma, kadiri dakika zinavyoenda, wewe shabiki mwenyewe unatoka uwanjani uko hoi.
Pressure juu juu,
Pressure juu. Mimi mzee wa mipasi milioni, mipasi tena inapungua. Lakini sasa hivi kadiri siku zinavyokwenda, mipasi inazidi kwenda juu tu kakaangu.
una relax.
Sina pressure na yote, nafanya kuchagua leo pila liwezuku Mselebende.